Taarifa za michezo, mimi naitwa Ahmed Bahaj. Rais wa shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya Nick Mwendwa amewataka mashabiki kupuuzilia mbali madai ya kwamba wachezaji nyota wa Harambee Stars walipatikana na virusi vya COVID-19. Nick amesema kwamba zilikuwa ni njama za kuwazuia wachezaji hao kutoshiriki katika dimba la Harambee Stars dhidi ya Togo. Amesema watafanya upelelezi zaidi kwa CAF kuhusiana na kisa hicho.
Because they picked the core of the team, in my view. I don't want to make accusations. And we found that we don't have the keeper, we don't have Joash, we don't have Michael Olunga, and then later on we don't have Lawrence Juma. I can tell you the players are negative. We have tested. It's only 72 hours since we tested. They're negative. But you know, in Africa we have to think about this because you can see Uganda was complaining and eventually Farouk Miya played, even though he was being told he was negative. I had the same scenario in Comoros. So COVID-19 is presenting some challenges we have to deal with. Because how do we, if we live here and our players are negative, our government will allow us to leave if they're positive. If we get to your country, how do they become positive within hours? It's a question that CAF has to handle.
Kizungumkuti hakika. Hapo hapo Harambee Stars walitoka kishujaa katika ule mchujo wa